Kwa hiyo nataka tushughulike na hili. Watu wengi wanahojiwa kwenye ndoto, wanahojiwa kwenye ndoto, watu wengi wanahojiwa kwenye ndoto. Kwenye ndoto unashangaa tu unaota likondoo linatembea lina mkia mkubwa, unashangaa, yaani unaangalia kwenye ndoto, jamani, likondoo. Kila unachoota kina maana. Sasa nataka kuanza kushughulika na kuondoa kila kilichofunga mtu. Nataka nianze sasa, naanzia kwenye kipengele hichi hapa. Hebu sema anza. Sema tena anza. Pigia Bwana makofi useme amina. Hivyo hivyo ukiota unaona kondoo, likondoo na mkia mkubwa linatembea, likondoo linaenda tu, unaliota kwenye ndoto. Alafu baada ya kondoo huyo kuisha hiyo ndoto, ikafata ndoto ya pili, ukaona mtu anatembea zake tu, ana muda na wewe. Naeleza ndoto mbili mbili. Hiyo inamaanisha huyu kondoo uliyemuona ni roho iliyotumwa. Roho hiyo aliyeituma ni huyo wa pili uliyemuona kwenye ndoto ya pili. Ukifuatilia, mwanadamu hanaga ndoto nyingi. Usiku unaweza ukaota ndoto hata saba. Ndio maana zingine uzikumbukagi, maana zingine zote zinamaanisha ile ile ya kwanza ulianza kuota. Sasa ukiota kondoo, maana yake utainamishwa kichawi. Kama wewe ni bosi, wafanyakazi wako watakuinamisha kichawi. Kama wewe ni utainamishwa yani. Yaani ukifika tu kila wanakuambia bosi, tuchukue hii meza tuweke pale. Ndio. Bosi, tupike chai ya rangi leo. Ndio. Bosi, tunaomba tutoke saa 6. Ndio. Ukiota tu ndoto ni kondoo, alafu baadaye unaona mtu, ujue utainamishwa kichawi. Kuinamishwa maana yake utakuwa na uwezo wewe wa kutoa maamuzi ndani ya moyo wako. Kuinamishwa maana yake ni roho. Biblia inasema kwa habari ya kondoo, Yesu alipelekwa kama kondoo aibaye machinjoni. Ina maana ukiota kondoo, maana yake unainamishwa, utapelekwa pelekwa usivyotaka. Sasa ukiota kondoo unafanyaje? Ukiota kondoo unafanyaje? Ukiota kondoo kimbilia hapa madhabahuni, uje hapa. Uje. Yaani ukiota tu nitafute mtumishi wa Mungu, nimeota kondoo, njoo hapa. Alafu mimi nitakusaidia ili tunafanya ili hiyo roho irudi ikamuinamisha aliyeituma kwa jina la Yesu. Kama unanielewa sema amina.
Amina.
Sema tena amina.
Amina.
Wachawi, nisikilize nikwambie. Nasema leo tunafungua vifungo. Kuna mtu anasema sasa, unajua baba mama kazi yao ni malezi ya familia. Iwe na familia bora, familia ambayo itakuja kuwa msaada kwenye maisha yenu, lazima uilee hiyo familia, uipe maadili nyoofu hiyo familia, maadili yaliyonyooka, iwe kwa kupiga, iwe kwa kukemea maadili. Biblia haijakataa kumpiga mtu ikiwa amekosea, anapigwa, haijakataa. Anasema fimbo kwa mgongo wa mpumbavu. Akileta mambo ya kipumbavu napiga ili anyooke, asiende ambavyo atakuharibikia baadaye. Ni bora mtu anyooke kuliko kukuharibikia, kwa sababu ukinunua samaki ikiwa fresh alafu ukazunguka nayo, wewe unazunguka nayo kwa mambo yasiyo ya maana, hiyo samaki itachina. Ikichina itakuwa hasara yako, sio hasara ya aliyeuza. Ndio maana ni wajibu wako kutunza kile kitu ambacho unakigharimikia, kuhakikisha kwamba hicho kitu kisiharibike. Kwa hiyo hata kama ni kwa kupiga, piga. Sasa inawezekana wakawa ni wachawi, wakaona familia yako inaenda vizuri, wakaamua kuinamisha we baba au we mama. Usiseme chochote juu ya watoto wako au juu ya familia yako. Familia inaharibika, wewe unachekaga tu. Yaani mwanangu huyu anapenda vinguo vya ajabu ajabu. Mke wangu huyu anapenda vinguo vya ajabu ajabu. Mume wangu huyu siku hizi amekuwa mlevi. Unachekachekaga tu, uchukue maamuzi ya kumsaidia. Yaani wachawi wanaamua na kuinamisha. Unainamishwa na wachawi wale. Kwa hiyo wewe unakuwa ni baba ambaye unakuwa busy sana, au mama ambaye unakuwa busy sana, huku familia inaharibika. Unakuja kushtukia watoto wamekuwa wezi, mwanamke amekuwa kahaba, mwanaume haeleweki, familia imeshaharibika. Inakuwa familia namna hiyo imeharibika kabisa. Umeinamishwa wewe.
Ndio maana mtu ambaye hajainamishwa anakuwa makini, anaangalia familia yake, anafuatilia watu wake, anaangalia, anafuatilia. Kwa nini? Kwa sababu baadaye wewe utazeeka. Ukizeeka wewe utalelewa na nani? Hilo ndio swali mimi nakuulizaga, wewe utazeeka. Yesu alimwambia Petro, leo wewe ni kijana, unaweza kwenda popote utakapo. Ndio maana usije ukakae tu unaangalia maisha yako, badala umwangalie Mungu aimarishe maisha yako. Wewe umekaa tu huwazi kwamba baadaye utazeeka, huwazi. Huwazi. Na kwamba je, nikizeeka maisha yangu yataishaje? Je, utaenda kuzeekea kwa watu? Unajua kuna maisha ukifika, ndugu yangu, usifanye mzaha. Ndio maana mimi na washauri watu, ukiona umri wako umevuka mambo ya ujana, kama wewe ni wa kuolewa, kaa kwenye ndoa. Acha mambo ya kurukaruka, sijui huyu huyu, utazeeka. Utafika hatua ambayo utatongozwa. Kwa hiyo bora ung'ang'anie yule aliyekuzeesha, ung'ang'anie naye mpaka hapo, ili mje mtunzane. Akisema mke wangu nataka chapati, yule bibi akukangie chapati. Na wakisema natamani kula maini leo, mwe mnafuga hata mbuzi zenu hapo, mnalima, mna wajukuu hapo, mna watoto wanaleta angalau hapo, mnakula. Mkitawanyika kila mtu wake, hata watoto watakosa mwelekeo wa namna ya kuwasaidia. Kwa hiyo usicheze na maisha. Ukicheza na maisha atakuchezea. Ukiwa kijana, kila mtu anakupenda, anakufurahia, atumie mwili wako. Ukizeeka, watu wanahamisha majeshi yao, wanaelekea kwa wengine ambao ni wapya. Sasa wewe umezeeka, umepinda mgongo, unatembea una msaada, unatembea una msaada. Unazeeka, unashangaa huna nyumba, huna kiwanja, huna watoto, umeacha watoto wameharibika, kila mtoto amekuwa mlowezi. Huyu mwingine mlowezi Kenya, mwingine Uganda, mwingine Dar es Salaam, hawataki kurudi nyumbani kwa sababu walikosa malezi. Lea watoto wajue nyumbani ni wapi. Lea watoto wakujue mzazi. Lea watoto, lea familia. Tulia. Kwenye mwanaume na mwanamke, kila mmoja anatakiwa ajitambue ni nani kwenye maisha haya ya imani. Ujitambue ili utunze familia yako vizuri. Sasa wewe paparoka na starehe, leo uko Zanzibar, kesho Bunda, kesho Tarime. Moyo unakuwa unapepea tu, nataka niende Shinyanga, nataka niende Burundi. Kuna mashetani ambao kazi yao ni kukutembeza. Ukizeeka wanakuacha unarudi nyumbani kufa. Unarudi umezeeka, una miaka yako karibia 60, huna cha kufanya, huna biashara, huna chochote, unarudi kuwa mzigo kwa watoto wa ndugu zako. Unakuwa mama lawama au baba lawama. Yaani nakaa mpaka saa 8 hatujala, maisha magumu. Yaani hawa watoto wanaondoka wote mpaka naanguka, hata wakuninua yupo. Wakwako uliozaa wako wapi wakusaidie? Uliowalea vizuri. Tunza familia, mche Mungu, epuka uovu. Haya maneno nakwambia leo, 10 years to come, miaka 10 ijayo baadaye utayakumbuka maneno yangu. Hebu piga miaka tulionayo leo, piga miaka 10 ijayo, hautakuwa kama ulivyo. Baraka, una miaka mingapi? Uko la ngapi? La pili. Kama la pili tumkadiria na miaka kama 7, si ndio? 7 au 8. Miaka 10 ijayo huyu kijana atakuwa na miaka 17. Nani hapa mwenye miaka 17? Ambaye ana miaka 17. Huyu kijana wa kike au wa kiume? Simama. Mwenye miaka 17. 17. 16. Una 16 ni huyu. Kwa hiyo 17 atakuwa zaidi kidogo ya hapo. Atakuwa anamzidi mwaka mmoja. Kaa. Sasa unaona huyu atakuwa kama yule. Sasa yule atakuwa kama nani? Kama yule ana 16, miaka 10 ijayo atakuwa na 26. Hebu ongeza miaka 10 kwenye miaka ulionayo, alafu piga picha, utakuwa na umri gani? Alafu pima nguvu ulizonazo saa hizi, alafu endelea kuzipunguza kila mwaka, kila mwaka. Baada ya miaka 10 utakuwa na nguvu kiasi gani? Utaweza kwenda shamba? Kama saa hizi shamba huwezi kwenda, baada ya miaka 10 utaweza?
Kama saizi huwezi kutembeza machungwa, baada ya miaka 10 utaweza kutembeza? Halo? Halo? Unaona? Kwa hiyo wanakuinamisha kwa sababu wana target. Wanajua kabisa kwamba wanakuinamisha, wanakufunga ili baadaye uharibikiwe. Ili baadaye uharibikiwe. Wanakufunga ili baadaye uharibikiwe. Ndio unakuta mtu yani huna jambo unaoliwaza zuri. Huna zuri unaloliwaza.